Twende.
Aya baba.
Pole sana kwa safari na karibu mama mchungaji.
Wala hata sijachoka baba, maana haya ni maisha yangu ya baadaye. Baba, hili jumba ni kubwa. Ah, wewe umejua kuishi kwa kweli. Yaani haya maisha lazima nije kuyaishi, yaani nitayaishi.
Unajua mama mchungaji, kuna watu wengine wanaishi katika majumba, lakini mimi naishi kwenye hekalu. Hili ni hekalu mama mchungaji. Ash.
Ni hekalu baba, sikatai. Yaani iwe jua iwe mvua, nitayaishi na mimi. Sasa baba, si tunaweza kwenda kwenye chama sasa eh?
Kwenda katika chama tutakwenda, lakini kabla ya kwenda inatakiwa ukae hapa nyumbani kwangu ndani ya siku 2.
Yaani siku 2 vipi sasa? Wewe si uliniambia nikifika tu tutaenda kwenye chama, kwamba nikae hapa kwako ndo kilipo chama.
Mama mchungaji, mafanikio yanahitaji uvumilivu na ujasiri. Hauwezi kukurupuka kiasi hicho. Na kipindi utakapokuwa unakaa hapa nyumbani kwangu, naweza nikakufanyia vipimo kuona ni jinsi gani unaweza kuwa na ujasiri.
Sawa, kwa sababu nahitaji mafanikio, niko tayari kwa chochote baba. Hata ukisema wiki nitakaa, kikubwa tu twende kwenye iko chama.
Ash, na vipi mumeo baba mchungaji umemwagaje? Unakwenda wapi?
Yaani huyo hata sikusumbue, namuweza baba, nimemweka kiganjani.
Yupo kiganjani. Safi sana, safi sana. Basi hapa kama unavyopaona ni nyumbani kwangu, jisikie huru kabisa. Ukihitaji kuogelea swimming pool iko, lakini kuna garden tofauti. Nafuga na wanyama wako kule nyuma, unaweza ukaangalia. Sawa, hapa ni nje, lakini ukiingia ndani utakwenda kuona ni jinsi gani watu wanakula mema ya nchi.
Baba, mimi hao wanyama sio vitu vyangu. Mimi chama tu kwa sasa hivi ndo ninachokiangalia.
Ash, karibu sana, tuende ndani ukajione.
Mama, karibu.
Asante mwanangu. Vipi tena, si tulishaongea lakini sasa mbona kama bado una mawazo babangu?
Ni kweli mama, lakini kila nikifikiria yale ambayo nilikufanyia najiona ni mkosefu dhidi yako. Najua mapenzi ya mzazi kwa mtoto wa kumzaa yanavyokuwa, na hilo ndo linanifanya muda wote ninajilaumu. Kiukweli nilikukosea mama yangu, sijui hata nitumie aina gani ya neno ili kuashiria kwamba naomba msamaha na nimebadilika. Mama, nakupenda sana zaidi ya hata unavyofikiria, na naijutia zamani yangu. Naomba unisamehe mama yangu kutoka moyoni mwako.
Mwanangu, mimi nimekuelewa, tena nimekuelewa sana tu. Ah, mhm. Pia kuna haja ya mimi kurudi kijijini kwa sababu nitaka tu kujua unapoishi, kujua hali yako. Sasa umerudi, naomba tuweze kujiandaa ndani ya siku hizi turudi kijijini mwanangu.
Sawa, ni wazo zuri pia, lakini Naomba unipe angalau muda kidogo, nahitaji kurekebisha ile nyumba yetu kule kijijini, ili walau hata unaporudi ukae sehemu nzuri mama yangu. Hmm? Nisamehe mama, najua nilikukosea. I love you.
Masumani, nimeshakubembeleza sana, sio kama nakusimanga, lakini huko unapoelekea unakufuru sasa. Kama mtoto kashastilika, mwisho wa siku utakuja kujitafutia malazi. Tumemkosa mtoto, baadaye tunakuja kukosa na wewe. Hao wote unaona waliokuja kwenye msiba wamefiwa, haijalishi waliwahi kufiwa na wazazi wao, watoto, lakini kufiwa ni kufiwa tu. Mfano mzuri chukulia kwangu, nilifiwa mimi na mtoto wangu, nikapiga moyo konde, nikameza mate ya akili, mpaka leo hii naendelea kuishi maisha yangu. Hebu na wewe kubali hiyo hali, ipokee. Mwenyezi Mungu ameshafanya majukumu yake. Masumani, jikaze, nyamaza.
Mwanangu Kidawa, yale maneno yako naanza kuyaamini. Umo ndani nimekutana na kitu cha ajabu, tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu anamkataza mfiwa asilie. Wewe unajua uchungu wa mtoto? Mamako mdogo Siwa anamkataza mama Asumani asilie. Hivyo ninavyokuambia, nimenyata, nishaanza kuwa na mashaka naye. Uliona wapi mtu kafiwa na mwanawe asilie?
Mmoja mmoja taratibu mtaanza kunielewa. Halafu kwenye hilo sirudii tena kuongea na mtu yoyote kwenye hii nyumba. Nataka mjionee wenyewe kwamba huyu mama sio mtu mzuri. Ule unene sio wa bure, nyama za watu zile. Alafu unageuka geuka nini kwamba kuna mtu anamwogopa hapa? Ha? Kazi kwenu, tutaisha mmoja mmoja.